Yeye akawa anasema tu katikati yako, mbele watu, nyuma watu, siku ya tatu, mama wa watu.
Uislamu umekuja kumkandamiza na kumshusha thamani mwanamke.
Semeni inshallah. Alafu macho yako unamwangalia kifuani kama wataka kufa.
Aondoka kipenzi chao, huzuni tele.
Huku ziki ndo inapigwa, umenyamaza kwio, unainuka kwio, unakwenda
Akamwambia, unaona mpapai? Eh, akamwambia panda juu ya mpapai. Yule kijana akapanda juu ya mpapai.
Safari yenyewe sio safari ya kwenda Tanga wala Zanzibar.
Mungu tu akupitie bahati mbaya hatua hapa, atajuta kwa nini ametu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka ziada za rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad. Mwanzo nimefurahi sana kufika katika hadhara hii, lakini pia niwashukuru wote walioiandaa hadhara hii, na si kwa lengo lingine isipokuwa ni kuwaamrisha watu mema na kuwakataza yaliyokuwa mabaya. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu atuwalipe sote tulioandaa hadhara hii na wale wote walioinua miguu yao kwa kuweza kuja kutusikiliza hapa. Semeni inshallah.
Inshallah.
Ama mada ama maudhui yangu ya leo nitaigusa ndoa kidogo tu. Semeni inshallah. Hatutaki kurudi tena hapa mara nyingine tukakuta baadhi ya watu wameachika. Semeni inshallah. Action ya dunia ya siku hizi ama utandawazi, watu wengi katika ndoa tunafeli kwa kuchukua mafundisho ambayo sio sahihi, yaani mafundisho ambayo hakuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu sisi tuna kiigizo au kiigizwa, na kiigizo chetu sisi sio wazungu. Kiigizo chetu sisi ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo wenzetu hao waliopita kwa kumshika Mtume Muhammad wamefanikiwa sana, hata ikafika wakati wamebashiriwa watu pepo na Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwa sababu ya mapenzi ya kumkamata na kumfata na kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe leo tunafeli sehemu ndogo sana. Ujumbe usipokuwa makini huwezi kuelewa nimesema nini. Leo nani anafika steji, mwanawe ameshakuwa mkubwa, ukubwa ule mnaozungumzia hapa, akawaita mashehe, jamani, mfanyeni dua nani? Hakuna. Watu wengi leo tumeingia katika masuala ya birthday, ndio sehemu ambazo tupo. Watu wengi kwenda vile ambavyo Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuamrisha, ndivyo ambavyo tunavyovifanya leo. Mwanamama wa Kiislamu au binti kutembea kichwa wazi, basi ndio Uislamu ulivyosema, ndivyo anavyoona yeye. Lakini leo mtu kuongea na mumewe kwa sauti ya juu, anasema na mume kama vile anamdai au anampokea, watu wanaona ni kawaida. Inna lillahi, ndoa hii haitodumu, utaachika. Ndoa hii yenye kuishi na matukio haya, huwezi kudumu katika ndoa, utaachika. Bali mwanamama wa Kiislamu, sikiliza kwa makini, piga mstari, inatakiwa uishi chini ya mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Maelekezo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yeye mwenyewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ameishi vizuri na wake zake. Wanandoa wanatakiwa kuhurumiana, ndivyo Qur'an inavyosema. Kuna mapenzi ya ndani na huruma, kuhurumiana. Leo sisi baadhi ya wake zetu akiona wewe umefilisika kwake yeye ndio furaha, anafurahi. Lakini wake zetu imefika steji, yani mke kule kusengenya kumekuwa kama vile upele unamwashi, asiposengenya haoni raha. Mara nyingine msengenya mpaka mume wake, mume anakuja anamwambia Mama Hadija, shida yangu hiyo inakuja, inna lillahi. Mume atauliza, tayari anaonyesha kwa miguu. Sasa mume anajiuliza, huwa mcheza karate siku hizi ndoa itadumu hapo? Wako watu toka walipoolewa, baada ya kuisha saba hajaoga tena na mumewe bafu moja. Wako wanaume katika ndoa imefika steji, yani yule mume yenye mapenzi hapati katika nyumba wala hapewi maneno mazuri. Mwanamke muda wote anawaka, mwanamume anatembea njiani, kichwa kinasema, kichwa kinasema, nishakwambia ukitoka hapa utarudi na nyama na mchele, usipike hapa. Basi njia nzima anakwenda anasema, anasema kwa amri aliyopewa nyumbani. Haya si mafunzo ya Mtume alivyotuelekeza kwamba wakina mama kuishi na waume zao katika sampuli hii. Na wewe leo chukua, sema inshallah. Lakini pia mwanamama anatakiwa kumpenda sana mume wake na kumfanyia heshima na sauti nzuri kutumia akiwa na mumewe. Leo sisi baadhi ya wanawake hawatoi sauti nzuri wakiwa na waume zao. Sauti nzuri anatoa gengeni kwa muuza nyanya, mangi nyanya bei gani? Mangi anapagawa fungu la 500, anasema 200 kwa kweli, 200. Sauti nzuri ya kuongea na mumeo unaitumia nje, utakuwa ni mwenye kuandikiwa mazao. Lakini pia tukasema mwanamama haina haja tena, haina haja tena zidi ya mkutano huu kuonekana kijumba hodi kwa mganga au kwa mzee Nyumbule eti unakwenda kutafuta mapenzi. Semeni inshallah. Mapenzi yenyewe ndio haya. Ukitaka kumdhibiti mume wako vizuri vizuri, hakikisha kutwa nzima unajipanga. Semeni inshallah. Unaoga kwa siku mara saba, namalizia kidogo, kwa siku mara saba unajifusha uji na mume wako unapomwona anapokuja unampiga mabusu sehemu hizi mbili, kwenye paji la uso na shavu la kulia. Semeni inshallah. Alafu macho yako unamwangalia kifuani kama wataka kufa hivi. Umeona maneno? Wako watu hapa hawapigi waume zao mabusu mpaka ajue kupokea mshahara, anapiga mwa una 10,000 ya kijora hapo. Inna lillahi wa ma alaina illa balaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.